Unakuja kwenye nini?
Kwenye kila kitu, kwa maana unazungumza hususan kwenye fan base na ukubwa na pressure.
Sawa, tunakuja. Achana na fan base, weka kule kwa sababu hii ni klabu kongwe. Kiwanja haina.
Sasa yani umesikia?
Thamani ya klabu hapana. Mataji hapana. Ngoja funga meza.
Sikia. Ngoja kitu kimoja.
Tuweke sawa hapa. Kuna tofauti kati ya klabu kongwe na klabu kubwa. Yanga ni klabu kongwe ukilinganisha na Mamelodi, haiwezi kuwa klabu kubwa kuliko Mamelodi.
Sahihi, msikia?
Ni klabu kongwe.
Yani mimi nazungumza kitu kimoja. Pressure ambayo iko ndani ya kikosi cha Mamelodi ni tofauti.
Ngoja, pressure pia Mamelodi ipo kwa sababu tukumbuke Manqoba kilichomuondoa Mamelodi Sundowns ni kuanza vibaya msimu.
Ni tofauti. Yani msie pressure.
Yaani kaanza vibaya tu msimu. Yaani can you imagine?
Pressure.
Amepewa Mamelodi, si ndio?
Ngoja tumalize.
Kaanza vibaya tu msimu wakamtimua.
Nisikilize Harrison. Fungameza anakuambia Yanga ni klabu kubwa. Wewe unasema Yanga ni klabu kongwe sio kubwa.
Ni kongwe sio kubwa kwa Mamelodi.
Si ndio?
Ni kubwa kwa vilabu vingine sio kwa Mamelodi.
Sawa. Ehe, sasa sisi hapa tulioko hapa sisi watatu tunaweza tukawa tunafahamu tofauti ya hivyo vitu viwili, alafu kuna mtu hafahamu. Fungameza, utaniambia Young Africans kwa nini unaitem kama timu kubwa? Wewe utaniambia kwa nini unaitem Young Africans kama timu kongwe na sio kubwa barani Afrika. Twende kasi.
Kwanza moja kati ya vitu vinavyofanya klabu kuwa kubwa ni pamoja na achievement ambazo anazo. La kwanza tunaanza kwenye thamani ya klabu.
Okay.
Tukitoka kwenye thamani ya klabu
Thamani ya klabu ni ya Yanga ni shilingi ngapi?
sasa kwenye thamani ya klabu tunaanzia tu kwanza kwenye baadhi ya resources ambazo unazo na Mamelodi anazo. Si ndio? Tunakuja Yanga na Mamelodi sehemu ambayo anaweza akawa na upishano ni kwenye upande wa fan base. Fan base kwa maana ya kuwa na fan base ndani, tunazungumzia pale ndani.
Kwamba.
Mamelodi haina ushawishi ndani kuliko nje. Unajua unapozungumzia Mamelodi inaweza ikawa ina mashabiki wa ndani, lakini wengi wao wakawa wanatoka nje ya South Africa kwa sababu tayari South Africa kuna vilabu vikongwe kama Kaizer Chiefs na Orlando Pirates ambao ndo walishajizolea watu kama hapa sasa hivi.
Okay. Yaani kama ambavyo hivyo Simba na Yanga hapa ndani.
Of course mtawala wa soka ndiye anakuwa mkubwa kwenye soka.
Okay.
Je, kwenye achievement Young Africans ana utawala wa kumtoa Mamelodi kwenye kiti? Tunarudi kwenye facilities na thamani ya club. Young Africans ana ukubwa, ana facilities kumzidi Mamelodi na thamani ya Mamelodi? Hapana, lakini ana fan base kubwa kwa kutokana na sehemu aliyopo.
Sawa.
Mamelodi tunazungumzia hivi sasa ana mashabiki ndani ya bara la Afrika kwa kutokana na yale makubwa ambayo amekuwa akiyafanya na namna anavyo achieve
Yaani ana mashabiki wengi Afrika kuliko nchini kwake ya South Africa.
kuliko nchini kwake tu kwenyewe, kwa maana ya kwamba vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya katika klabu bingwa barani Afrika.
Okay.
Kwa maana tunapoizungumzia Young Africans, mashabiki ya fan base yake ni East Africa kwa kiasi kikubwa. Huko nje utakuta ni mmoja mmoja, tena ambao wenyewe wameshawahi kutembelea Tanzania. Ila Mamelodi kutokana na title zake ambazo amekuwa akizichukua zile kubwa, makubwa ambayo amefanya Champions League alishajitolea, wachezaji alionao, thamani ya wachezaji wake.
Wachezaji alionao.
Timu kubwa tunaitem kwa kutokana na achievement na vitu. Ila klabu kongwe unaweza ukawa na mashabiki wengi, achievement huna. Yaani wewe nusu finali tu wenyewe hujui rafiki yangu, unataka ukasema wewe ni mkubwa kuliko Mamelodi. No, sio kweli. Young Africans ni klabu kongwe. Klabu, ukubwa wa klabu unakuja kutokana na vitu ambavyo unavyo.
Kongo.
Kwa maana ya achievement.
Hiyo tunazungumza Afrika sasa, sio Tanzania. Kwa Tanzania ni kubwa.
Tunazungumza Afrika sasa.
Kwa Tanzania ni kubwa.
Sasa hapa Fungameza ndio maana mjadala umeingia. Fungameza alianza kulinganisha Mamelodi na Young Africans, akisema kwamba Yanga ni kubwa kuliko Mamelodi. No, kwa sababu tukizungumzia kuhusu pressure, kilichomuondoa Manqoba pia kule ni baada ya kuanza msimu vibaya.
Okay.
Watu wakamtimua kwa sababu alikuwa anakuja anakuwa caretaker, anaiacha timu. Ni assistant coach ndo kakaa kwa muda mrefu. Akawa co-head coach.
Sawa.
Kwa maana anahudumu anarudi katika nafasi yake. Anahudumu akija mwalimu mwingine anarudi katika nafasi yake. Baada ya kukabidhiwa timu na kuanza msimu vibaya, akaondolewa na akarudi Golden Arrows.
Ndivyo ambavyo akaondoka.
Kwa maana kwamba baada ya kutoka Golden Arrows hivi sasa ndo, kwa hiyo katika kuhudumu kwake Mamelodi muda wote si kama alikuwa tu head coach.
Sawa.
No. Alikuwa anakaa pale, akija mwalimu anarudi katika nafasi yake. Anakaa anarudi katika nafasi yake. Yale yale ambayo tulikuwa tunazungumza Selemani Matola. So mimi kwenye upande wa kusema kwamba eti Young Africans ni kubwa kuliko Mamelodi, hapana. Ila Young Africans ni kongwe kuliko Mamelodi.
Unakataa.
Kwa maana ni ya muda mrefu.
Okay. Sawa, funga meza. Uwanja ni wako, tuambie Young Africans ni kubwa.
Binafsi mimi Young Africans ni kubwa kuliko Mamelodi Sundowns.
Okay.
Ukizungumza kuhusu pressure, ukizungumza kuhusu mataji,
Mataji ya
mataji in general kwa ujumla wake. Young Africans mataji mengi kuliko Mamelodi na kadhalika. Lakini ukiacha hivyo, Mamelodi ni klabu ambayo inaendeshwa kama unavyoona Azam FC.
mataji.
Yaani unavyoona Mamelodi kama unavyoiona Azam au kama unavyoona Pyramids. Ni klabu ambayo haitegemei pressure kubwa kutoka nje kufanya maamuzi.
Kwa hiyo tukisema kati ya Pyramid na Young Africans ipi kubwa?
Kufanya maamuzi. Young Africans ni kubwa.
Ni kubwa kuliko Pyramid.
Yes. Yes.
Okay.
Yani ukizungumza labda kuhusu achievement kwenye labda kwenye bara la Afrika, tukizungumza kuhusiana na swala zima la labda la zungumza kuhusu hizo infrastructure, tukizungumza kuhusu labda kutoa taji la ligi ya mabingwa na kadhalika, hizo ni achievement of course, ni kubwa, ni mafanikio, ni mafanikio
Sio ni mafanikio ambayo haiwezi kumfanya mtu kuwa mkubwa.
Yanamfanya mtu kuwa mkubwa, lakini tunapozungumza kuhusu Yanga,
Mafanikio ya Young Africans ni makubwa kuliko ya Mamelodi alionayo, anayomiliki.
ama mafanikio yake ni makubwa Mamelodi.
Ni makubwa.
Mamelodi kwa maana Mamelodi yeye ana
Kipi kinakufanya umtoe kwenye hiko kipengele kwamba yeye ni mkubwa?
Young Africans ni klabu ambayo ni kubwa in general. Yaani unapozungumza sasa hivi ukubwa wa klabu kwanza inakuja kwenye fan base yake, pressure kubwa.
Kwenye rank za CAF, kwenye rank za CAF nani uko juu?
Rank za CAF of course, rank za CAF zinapanda, rank za CAF
Sawa.
Nani uko juu?
zinapanda na kushuka kutokana na achievement ambayo unapata katika nani.
Ehe.
Yes.
Aya, kwa sasa hivi tukianza kuzungumza ambapo Manqoba ametoka Mamelodi Sundowns anakuja Young Africans. Tukiangalia yani in terms of rank ambazo amezikusanya Mamelodi na ambazo yuko nazo Young Africans, tutasema nani mkubwa?
Yaani ukisema rank ndio nakuzungumza kwa swala kupata mafanikio, ndio nazungumza mafanikio.
Rank si ndio mafanikio?
Sasa mafanikio haimaanishi kwamba ndio ukubwa.
Inamaanisha nini?
Yaani mafanikio kama nazungumza mafanikio
Ngoja, ngoja. Kwa hivi kwa nini sasa hivi hapa tunaitem Young Africans ni kubwa kuliko Simba? Kwa sababu ya mafanikio.
Young Africans mafanikio, lakini pia ukubwa wa fans.
Ngoja, si kwa sababu ya mafanikio.
Yes.
Means kuna kitu kimoja. Hoja yako itakuwa na nguvu sehemu moja tu, kwenye fan base na ukongwe na muda mrefu kwenye soka.
Lakini pia mataji, lakini pia mataji.
Kwenye fan base, ngoja. Kwenye fan base na ukongwe wa nini? Kwa maana ya kwenye fan base tuta increase hoja moja ambayo inaita pressure, si ndio? Kwa maana pressure ya mashabiki.
Sawa.
Lakini tukirudi kwenye upande wa kule, kwenye upande wa achievement, na wao pia kuna pressure kwa sababu viongozi wao hawataki masiara. Kwa sababu ukiniambia mimi Young Africans kwenye kwamba ile Mamelodi inaongozwa kama Azam, kuna namna tunaweza tukawa tunapishana pia hata kauli, kwa maana ya sawa inaweza ikawa ni timu ya mtu binafsi, lakini uendeshaji wake ni tofauti.
Sawa, Fungameza, nirudi kwake Fungameza.
So kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nimalizie hapa ili tumwache Fungameza aendelee kutiririka.
Sawa.
Hoja ya Fungameza ya kusema kwamba Young Africans ni timu kongwe na yenye mashabiki wengi, nakubali.
Akisema ni kongwe, akisema ni kongwe.
Lakini tukianza sasa, tukianza kisoka, tukianza kwenye soka, kwenye kuchambua ukubwa wa Mamelodi na Young Africans. Young Africans ina sehemu yake, lakini haiwezi kumzidi Mamelodi.
Sawa, Fungameza mimi labda
Yaani tukubaliane tu hapo kwamba ni ana ukubwa wake of course Young Africans, lakini ukimlinganisha na Mamelodi hawezi kuwa mkubwa.
Mimi ninaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao hawaelewi, pengine nahitaji kuelewa. Umezungumzia swala la mataji kwamba Mamelodi ana mataji, Young Africans ana mataji mengi kuliko Mamelodi, si ndio? Ni yapi mataji yapi unayoyazungumzia?
In general.
Yani mataji ambayo yanamfanya yeye awe mkubwa Afrika.
Taji mkoa kwa kitu moja. Mataji
Fungameza.
hivi unajua
Yani twende kwenye swali ambalo nimekuuliza, unijibu kwa mujibu wa swali ambalo nimekuuliza. Mimi nataka uniambie kama mafanikio ya timu yanapimwa ama rank za CAF zinakusanywa kutokana na mafanikio ya CAF, si ndio? Renki zinapanda kwa ajili ya kwenye ligi, mafanikio ya ligi ya ndani ama mafanikio ya ligi za ndani ama mashindano ya kimataifa?
Ya kimataifa.
Ya kimataifa, si ndio? Sasa kwenye mataji, kitu ambacho umekizungumza ama tukizungumza mafanikio ya hizi timu mbili kwenye kimataifa.
Hasa kimataifa ndio tunazungumza kimataifa, hata Yanga na Pyramids. Pyramids
Tuende kwenye Mamelodi na Young Africans. Hapo tu kwenye kimataifa ambapo kimsingi kuna rank ambazo wewe umesema hukubaliani kama zinaweza kumfanya kama Mamelodi anaweza kuwa mkubwa. Ndio maana nikakuuliza renki za CAF zinakusanywa kutokana na mafanikio yake kimataifa, si ndio? Tukiangalia kwenye rank, Mamelodi yuko juu, Yanga yuko chini. Ukasema suala la mataji, nikakuuliza mataji yapi ambayo yanamfanya yeye aonekane kuwa mkubwa mbele ya Mamelodi Sundowns?
Haya ya ligi kuu Afrika Mashariki na Kati, mataji ambayo ameyakusanya
ya ligi kuu ya Afrika Mashariki.
Unasikia? Unasikia? Yanga Afrika, mataji yote, Mapinduzi, Muungano, CECAFA, nini na ligi na FA sijui vitu gani, ana mataji jumla 49.
49, okay.
Mamelodi jumla ya mataji yote mpaka Champions League ana mataji 34.
Okay. Hapo ndipo labda ndo kumtemia yeye ni mdogo, si ndio?
Hiyo sasa ni tunakuja na logic ya nini? Wewe unajua, sikiliza. Ni taji aina gani umebeba?
Ndio maana nilikuwa
Kwenye soka unajua, ndio maana nakwambiaje. Kwani unadhani kwa nini mijadala ya kwamba ya ili taji halina thamani kubwa kwenye upande wa soka kuliko hili? Kutokana na value ya mashindano yenyewe. Na siku zote mtemi wa ligi mkuu.